Vile mnajua ni Ghetto President. Kabla nianze, siweke hiyo kitu silent. Ghetto President Gaucho, nataka kuongelea mambo ya nani ya Sniper, ile story ambayo inafanyika Meru County. Nimekuanga nilinyamaza nikiifuatilia kwa umakini, lakini mimi kama Ghetto President na kama president ya wanyonge na kama president pia ya youth Kenya mzima, niliona juzi huyu kijana first apumzike vizuri, but tunataka kujua government na viongozi wa Meru watachukua hatua gani kuhusu huyu kijana. Niliona juzi jana ya kwamba Kawira Mwangaza bodyguard wake na kijana yake PA wake na bodyguard yake na wengine wa ndani wake walishikwa na DCIO. Mimi nataka kuambia wana DCIO, mimi siwezi pinga kwa sababu siwezi kuwa na hakika nani ameua na nani hajaua, but kama huyu kijana kama huyu ambayo alikuwa na ana exercise democracy through post ameuliwa kinyama, inamaanisha hata sisi kesho vijana ambayo watakuwa wanasimama ama viongozi wengine ambayo watasimama na ukweli, kesho watakuwa wanapitishwa na watakuwa wanauliwa. The same time hii kitu itakuja kwa channel, YouTube channels ambayo watakuwa na post ile ukweli ambayo inafanyika, kwa sababu sasa hii news ya Kenya, Citizen, NTV, KTN, KBC hawezi sema kitu ama government vile inafanya kazi ama kama wanafanya vibaya hawezi sema, lakini online medias ndio wanakuja na wanaonyesha kitu vile imefanyika vile inafaa, ama kitu ikifanyika ambayo wao wanatoa yote vile ina nini. Kesho hata hizo machannels watakuwa na tuma watu waende waangalie ni mwenye hiyo channel na anaulizwa kwa nini ulipost hiyo kitu. Kesho wao pia watakuwa wanapotezwa. Na hiyo kitu imekuwa hata kwa YouTube channels, iko wale wanathreateniwa ya kwamba unafaa upost hii, hii hufai kupost, unafaa uweke hii, hii hufai kuweka. Mimi naambia hao viongozi, we uko na salary ya MP, uko na salary ya governor, uko na salary ya senator, uko na salary ya MC ama nini. Hawa vijana ni vijana ambayo wamesoma, wameenda shule, lakini juu Kenya unajua nini na uko na nani ambayo kushika mkono yako. Ndio maana hao vijana wamenunua simu, wengine wamechukua na loan ili wa post content wajilipe kutoka hapo. Kesho kama hao pia watakuwa na post ili apate viewers apate nini, kesho unasikia kijana amechukuliwa amepotezwa, kama ataenda na njia ya ule kiongozi. Mimi nataka kusema hivi kwa issue ya Meru, mimi siwezi tetea Kawira Mwangaza na siwezi tetea mtu yote, lakini nataka kusema hivi kwa siasa, muliona wakati ingine hapa Ruto kuwekwa kapelekwa kwa DCI hiyo, na Wakenya wakasema Ruto amewekelewa. Wakati ule jamaa alikuwa anafanya kwa ofisi yake, ule polisi alikuwa amesemekana wakati alikuwa anauzwa golden kifuli fake na akina Chesa akiuza nini fake, ule jamaa alipigwa risasi akapatikana kwa nyumba kama ameuliwa. Hatujai jua kesi yake nini yake ilienda wapi. Ule jamaa aliwacha bibi yake, hatujui kama bibi yake ameshawahi ridhiwa, hatujui kama watoto wake wanaenda shule, hatujui bibi yake sasa anafanya kazi gani. Ule askari alikufa kinyama kwa sababu yeye aliwitness ile maovu ambayo ilikuwa inafanyika. Leo yeye hayuko. The same time leo mmekuja eti ya kwamba oh, sijui huyu nani, mmefanya uchunguzi lini mkajua ya kwamba ni huyu governor ndiye amefanya hii kitu? My friend, tunajua viongozi wa Meru wale wako na shida na Kawira Mwangaza. Juzi hapa amepelekwa kwa ICC, amepelekwa kwa Senate ya kwamba anatumia rasilimali na mali ya Wameru vibaya. Akapelekwa huku kwa Senate, akakuja akapenya, wakapata evidence hakuna. Najua hao watu wamekuja kujua ya kwamba huyu mama saa zingine ako na influence kwa wananchi, wakaona ili kumtoa tu kwa Senate peke yake na watakuwa wamenseti wananchi wa Meru, lazima tutafute mbinu ambayo hata wengine wanaweza tumika kuua huyo kijana, ndirudi kwa kwamba huyu mama ndiye amemuua. So wamuharibie vitu mbili. Spiritually, watu wachache watamtoroka, wananchi ambao walimchagua watamtoroka kama wameamini ya kwamba yeye ndiye ameua huyo kijana. Naomba DCIO, Bungei, Kindiki na hao wakina nani, akina Boinnet, fanyeni uchunguzi vizuri, msiweke hii kitu ikue kama kisiasa. Unaona, hatuwezi tetea huo mama kama ni yeye amefanya hiyo kitu ama vijana wake ama nani amefanya hiyo kitu, abebe hiyo msalaba. But pia mfanye uchunguzi tujue ukweli, ama watu wengine ndio wako nyuma wafanye hiyo kitu ili waharibie huyu mama image yake kwa Wameru.
Lazima mfanye uchunguzi, kwa sababu itakuwa ya kwamba kesho mtu mwingine akikosana na mwanasiasa fulani, mwingine anakuja anampiga, halafu inasemekana ule walikosana naye ndiye amemuua. Unaona, tumekuwa kwa siasa na tunajua vile watu wanafanya vitu. Kabla tujudge Kawira Mwangaza, tufanyeni uchunguzi. Na mimi naambia viongozi wa Meru, akina ule anaitwa huyu anakuanga, sijui hata wa Meru wamechanganyikiwa aje kuchagua mtu kama ule Amburi Amburi. Ule ni mtu hafai kupata kiti Kenya hii. Hata ukimwona anakaa kama wazimu, eti mtu kama Amburi Amburi eti ni MP ana present watu wengine. Inamaanisha hiyo area ni wazimu wamejaa, kwa sababu miti Amburi Amburi hawezi kuwa kiongozi wangu. Sioni Amburi kama hata kuchukua chairman ya Matanga, Amburi Amburi hawezi. Unaona? Wametafuta mbinu, bado wanaendelea tu. My friend, mimi nasema wale wanaweza kaa chini waue kijana kama ule. Waue kijana kama ule, kijana anapoteza maisha yake kwa sababu ya upuzi, kwa sababu ya siasa. Unaona? My friend, mimi naambia government na naambia William Samoei Ruto, Gachagua na kina Kindiki, chukueni jukumu ya kuchunguza hiyo kitu, kwa sababu vijana wengi, bloggers wengi na watu wa online wengi ambayo watakuwa wanasema mind yao watakuwa wanapotezwa. Hatuwezi kubali turudi kwa enzi ya Moi ambayo ulikuwa ukisema kitu eti unapotezwa. Unaweza potezwa mtu kwa serikali kwa sababu ako kwa serikali, hakuna mahali utampeleka. Kenya ijafika hapo. Kama ule jamaa alikuwa anafanya kwa ofisi ya deputy president, ule askari hajawahi pata justice, hatujui kesi yake ilifika wapi. Hasa huyu kijana ambao tunasikia tu mama yake alikuwa anapima mogoka, alikuwa anauza miraa, atapata justice? Tunataka ya kwamba ni ukweli watu wameanza kushikwa, lakini mfanye uchunguzi zaidi tujue ni wakina nani, isikuwe inafanywa kisiasa. Mimi siwezi tetea Kawira Mwangaza. Kama hao watu wameshikwa ndio walifanya, wabebe hiyo msalaba. Lakini kama ni siasa, naambia wana Meru na Meru County, kabla mjaji huyo mama, mjue ya kwamba amekuwa na vita ya kisiasa ambayo wanaume wameungana, wamekaa kwa kona, wamekaa kwa retreat, wanaenda seminar ili wa make sure wame bring huyu mama down. Mimi nasema enough is enough. Hakuna haja muue watu ili mpeleke mtu mwingine chini. Unaona? Na mimi nasema ya kwamba lazima uchunguzi ifanywe ili huyo kijana apate justice. Si eti mtu akishikwa. Na that's why nilisema hapa kijiji mtu akiua mtu anakosa bond. Lakini mtoto ako na pesa utasikia eti amepewa bond ya ngiriso ama ngiriso mbili, amekuwa nje. Unaona? Mimi nasema tutapata justice kwa huyo kijana. Mimi nasema wanabunge wa Meru, mimi nitakuja Meru soon na nita make sure tumeenda kwa matanga huyo kijana na tutamlobby wanabunge wa Meru kwa sababu wameniita, wamenipigia simu, wameniambia niende huko, kwa sababu mimi pia ni activist na mimi ni young politician na nasema ile kitu kwa mind yangu, hamwezi tuuzie uoga kuua vijana wadogo. Unaona? Na mimi pia nataka kuappeal to huyu jamaa sahi communication nini ya Ruto, anaitwa nani? Nani anaitwa huyu alishikwanga katekwa wakati wa siasa. Dennis Itumbi. Nataka ni appeal kwa Dennis Itumbi. Kama kweli wewe ulitekwa hukujiteka, kama ulitekwa na ulisema ya kwamba ulitekwa na government, hii ni wakati ambayo lazima mtoke nje, kwa sababu we kabla uende upande hiyo ingine Ruto alikuchukua kwa sababu ulikuwa wewe mtu kama Robert Alai ambao tuko naye kwa chama ya ODM na wengine, unaona, mlikuanga sauti ya Wakenya wengi. So hii ni wakati ambayo mtu kama Itumbi lazima mtoke nje na mtafute mbinu ya kurescue na kupata justice kwa huyu kijana without kuangalia mambo ya siasa na kuangalia eti nani huyu mama ako pande gani ama wale wanafanya hiyo kitu wako pande gani. Tunataka ya kwamba uchunguzi ifanywe, isifanywe kisiasa, ya ku make sure ya kwamba huyu mama asipate nafasi kusimama 2027. Unaona? Hakuna haja mtu akufe in the name eti mtu asipate kiti 2027. Ule mtu amepoteza maisha yake ni kijana mdogo. Yeye hakukuwa na haja kuwa governor, hajakuwa maana ya kuwa MP ama senator. Unaona? Sasa wale wako na ambition kama sisi ambao naamini ya kwamba 2027 nitakuwa senator ama MP mahali popote, either Kiharu, inamaanisha hata mimi kesho Ndindi Nyoro anazaniwa, kwa sababu naweza enda Kiharu, naweza enda kwa Kimani Ichung'wah hapa Kikuyu, kwa sababu watu wa huko wamenisumbua ya kwamba wanapiga tu mdomo na barabara ni mbaya, wanapiga tu mdomo na hakuna kitu wanafanya. So my friend, naomba government na naomba kina Itumbi ya kwamba saa hii ndio wakati yenyu ku make sure ya kwamba mmefanya uchunguzi, mjue ni wakina nani wamefanya huyu kijana apoteze maisha yake. Mimi nimesema siwezi tetea Gavana Kawira Mwangaza, siwezi tetea wale wameshikwa, wacha wapelekwe.
Lakini uchunguzi ifanywe without kukuwa na siasa ndani ya 2027, kwa sababu ule kijana amepoteza maisha yake, ni mtoto ya mtu, ni bwana ya mtu, ni mtu alipelekwa masomo ile aokoe watoto wa familia yake, lakini mmemcut short in the politics of Meru County, ambayo huyo kijana ni kijana mdogo sana kwa Meru politics. So my friend, enough is enough. Lazima tuchunguze na tujue ukweli iko wapi. Yeah.